Katika ile michezo ya kirafiki ambayo inaendelea katika timu za taifa, leo timu ya taifa ya Zambia ilikuwa inacheza dhidi ya timu ya taifa ya Malawi, na Triple C Clatous Chota Chama alikuwa ni nahodha wa mchezo huo ambao Zambia wameibuka na ushindi wa mabao 2-1. Katika ushindi huo, Chama Clatous aliandikisha bao la kwanza kwa mkwaju mkali wa free kick kama ulivyoona kwenye video niliyokuwekea hapo mwanzo, lakini bao la pili lilifungwa na Patson Daka ikiwa ni dakika ya 20 ya mchezo. So far, michezo sasa kirafiki imemalizika na wachezaji watarejea katika majukumu yao ya club, na tunafahamu Chama atarejea kunako klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam ambapo siku ya Ijumaa jioni usiku watakuwa na mchezo dhidi ya Al Ahly. Lakini ukitizama performance ya Chama katika mchezo wake wa mwisho wa ligi kuu soka Tanzania bara, mabao mawili alifunga. Katika mchezo wake wa kwanza wa kimataifa wa kirafiki akaweka bao moja pamoja na mkwaju wa penalty, kwa sababu mechi ilienda mpaka hatua ya mikwaju ya penalty. Lakini mchezo wake wa pili ameweza kuweka bao tena katika mchezo wake. Kwa hiyo ukiangalia michezo mitatu ya Chama ya mwisho amefunga mabao manne lakini kuasisti bao moja. Sasa je, unahisi kiwango hichi cha Clatous Chama katika michezo yake mitatu ya mwisho kinakwenda kuwadhuru Al Ahly ambao ni Waarabu wanaokutana kwenye hatua ya robo fainali inayokwenda kuchezwa siku ya Ijumaa hii katika dimba la Benjamin Mkapa?
Simba nguvu moya. Dadeki.